Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Karibu katika kipindi chetu pendwa cha Qur'ani. Bado tupo katika mwendelezo wetu wa kujifunza Qur'ani, lakini kwa njia ya kufahamu ahkamu za usomaji wa Qur'ani kwa lugha nyepesi, ahkamu tajwidi, ndicho ambacho sitaendelea kipindi hichi kujifunza nacho. Kabla sijaendelea, hakikisha usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele hapo chini ili wa kwanza kufikia vipindi vyetu vinapokuwa tayari, na kuweza kutoa sadaka yako. Kama hiyo kusubscribe ni sadaka kubwa sana, lakini like na comment pia, kushare video zetu ili kuwafikia wengi zaidi waweze kujifunza kupitia chaneli hii nzuri. Naam, ndugu Muislamu, alhamdulillah, afya njema ni mafua ya hapa na pale, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe hapo ulipo, Allah akupe afya njema ikiwa na maradhi na wagonjwa wetu wote, na Allah aweze kuwasamehe ndugu zetu wote ambao wametangulia mbele ya haki, awape sehemu nzuri ya pepo ya Firdaus na aondoshe adhabu za kaburi na kesho na adhabu ya siku ya Kiyama. Allahumma amin. Na ndugu yangu Muislamu, karibu Lecture Online TV kwa YouTube, tunapatikana kwa jina hilo, lakini Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kwa jina la Lecture TV, na TikTok natumia jina la Teacher Maroa, utajifunza lugha ya Kiarabu na mwingine zaidi. Asanteni sana, karibu sana tujifunze lugha ya Kiarabu pamoja na Qur'an. Leo nimesema nitakuwa na kipindi cha Qur'ani, tujifunza mengi zaidi pale tulipoishia. Tega sikio lako wala usiende mbali nami. Karibu. Alhamdulillah, tulishia pale sehemu yetu ya pili, pindi msomaji wa Qur'ani atakaposoma bismi a'udhu billahi bismillahi na sura, bimaana mwanzoni kuna hali ngapi? Tutasema tunakuta hali ngapi? Ni nne, ndio tukoishia hapa. Lakini leo hii sehemu yetu ya tatu ya kipindi cha Qur'ani tutaangalia mada hii katika kitabu cha Hidayatul Mustafid, kama unachopitia idha ata alqari'u yapo bilbasmala baina suratain fakam wajhan fiha, pindi msomaji wa Qur'ani atakapokuwa anasoma Qur'ani akasoma a'udhu billahi, afwan, akasoma bismillahi baina ya sura mbili, kuna hali ngapi? Ikiwa hujanielewa ni hivi, mimi ndo msomaji wa Qur'ani, nataka nisome Surat Ikhlas bana qul huwallahu ahad na suratu Lahab wa Masad maana tabatiada. Sasa nataka nisome bismillahi baina sura Ikhlas na Masad, nisome baina hapo ile niweke bismillah, nitafanyeje au kuna hali ngapi? Hiyo ndio ambacho naenda kuzungumzia. Lakini ile ya mwanzo ilikuwa msomaji wa Qur'ani akisoma a'udhu billahi bismillahi na sura mwanzo wa sura, kuna hali ngapi? Lakini hali kadhalika leo tunaangalia msomaji wa Qur'ani akasoma bismillahi baina sura mbili, baina sura hii na sura hii, akasoma bismillah, maana akafika mwisho wa sura Ikhlas, hapo akasoma bismillah na sura inayofuatia akaweka bismillah katikati, kuna hali ngapi? Na imani mpaka hapo katika ufafanuzi wangu umenielewa vizuri. Tega sikio ni kufundishe, ni kupatie kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alichonijalia kukifahamu katika kitabu chetu hapa cha Hidayatul Mustafid. Ipo na kompyuta hapa, nasema hivi, kuna hali nne, thalathat aujihi, sawa, jaiza. Anasema hali tatu zinafaa, wa wahidun ghairu jaiz, na hali moja haifai. Kwa kati hizi hali nne, hali tatu inafaa msomaji wa Qur'ani akaleta bismillah baina sura mbili, lakini hali moja haifai, imekatazwa kabisa, usitumie njia hiyo. Tena tukaziangalia hizo hali nne na ambayo haifai. Awalan, hali ya kwanza tunaanza kuangalia zile hali tatu ambazo zinazofaa. Ama thalathatu jaiza, anasema ama hali tatu ambazo zinafaa, fal awwal minha qat'un kull, anasema fal awwal minha qat'un kulli, ya kwanza miongoni mwa hizo hali tatu ni kukata zote. Hivi mfano umesoma suratu Ikhlas, kwa mfano ukafika mwisho wa kufuwan ahad, qul huwallahu ahad Allahu samad, Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Utasahau katul qul, kata zote unasimama, kisha unakuja nyingine unasoma bismillah, bismillahir rahmanir rahim, unasimama unasoma tabbat yada abi lahabin wa tabbe. Kwa hiyo umesoma sura, kama mwisho wa sura ukasimama, ukasoma bismillah ukasimama, kisha ukasoma sura inayofuatia. Hiyo ndio inaitwa qat'u kulli, kukata zote, bana kusoma moja moja kwa kupumua. Wathani, na hali ya pili, waslul basmala fi awali sura, ni kuunganisha bismillahi mwanzoni mwa sura. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nasimama. Bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabbe. Umeelewa vizuri? Maana unaiunganisha bismillah mwanzo wa sura inayofuatia. Hii sura ya mwanzo ukishafika mwisho unasimama. Baada ya hapo sasa utasoma bismillah na sura inayofuatia. Hiyo hali inafaa. Anasema wathalith, na hali ya tatu, waslul kulli, kuunganisha yote. Kanuni ile inahitajika nini? Pumzi. Pumzi yangu mimi kidogo changamoto. Karibu nitajitahidi kuunganisha zote. Mfano, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabbe. Sawa, tunasema unaunganisha zote sura Ikhlas na sura inayofuatia. Na maana umeelewa vizuri. Utafanya hivyo hivyo katika sura, sio sura Ikhlas tabbataka mtua, hapana. Utafanya hivyo hivyo katika kila sura ambayo unataka kusoma uweke na bismillah. Tumalizie hali ya nne ambayo haifai. Anasema thaniyan, sawa. Sasa sehemu yetu ya pili tumesema tumeangalia hali tatu ambazo zinafaa. Tuangalie hali ya nne, lakini ile hali moja ambayo haifai. Wa amma ghairu jaiz, ama ile hali ambayo haifai, mtunzi anasema hivi, fa huwa ma idha wusila akhiru sura bil basmala wa wuqifa wabtudia bima ba'daha. Sawa, anasema nayo fa huwa ma, nayo ni hali ambayo idha wusila, itakapounganishwa akhiru sura, mwishoni mwa sura, bil basmala, ukaunganisha bismillah, wa wuqifa, kisha ukasimama mwisho wa sura hapo, wabtudia bima ba'daha, kisha ukaanza na inayofuatia. Lugha nyepesi ni hii. Mimi msomaji wa Qur'an nikasoma hivi, nimesoma sura Ikhlas, nikafika mwisho wa sura Ikhlas nikaunganisha bismillah, kisha nikasimama, alafu nikapumua, nikasoma sura inayofuatia. Hii ndio hali ambayo haifai. Na kwa sababu gani haifai? Nasema hivi, wa wajhu adamu jaiz, na kwa sababu ambayo imepelekea hali hii isifae, annahu yuham anna albasmala, kwamba itadhaniwa au mtu atadhania kwamba hivi ya kwamba bismillahi min akhir sura, ipo mwishoni mwa sura. Tuangalie mfano, bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada, afwan, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabbe. Hii hali haifai, usifanye hivyo. Unaposoma Qur'an ukifika mwisho wa sura usiunganisha bismillah, alafu kisha ukasimama ukaonyesha sura ukasoma sura inayofuatia. Hii ndio hali haifai. Kwa hiyo hali tatu zinafaa. Ya kwanza hali yote una kata zote unasoma moja moja. Ya pili unaunganisha zote, na hali ya afwan, ya pili unaunganisha bismillah na mwanzo wa sura inayofuatia, na hali ya tatu unaunganisha zote. Lakini hali moja ambayo haifai ni kuunganisha bismillah mwisho wa sura ya kwanza ambayo umeweza kuisoma, kisha ukasimama na ukasoma sura inayofuatia. Hizi ndio hali ambazo hazifai. Insha Allah tajwidi yetu mahakamu za Qur'ani sehemu yetu ya nne Tutaangalia hukumu za ahkamu za nini baina ya nun sakina na tanwin, afan hukumu ya nun sakina na tanwin. Shukrani, maana umenielewa na umenifahamu vizuri. Kwa wale ambao wanapenda kujifunza lugha ya Kiarabu, karibu sana, nakaribisha kozi yetu inshallah itaanza tarehe 1 ya mwezi wa 7. Karibu, gharama yake ni chache sana, ambapo kwamba unaweza kaimudu sasa na kulipia kila siku shilingi 10 tu. Karibu uweze kujifunza, na pendeni kwa ajili ya Allah. Tufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina Lecture TV kwa Instagram na YouTube, lakini TikTok natumia jina langu Teacher Maroa, utajifunza mengi zaidi. Asanteni, karibu sana, masalama.